Wewe unaamini Biblia na afadhali Qur'an inasadikisha Biblia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
I don't believe Quran in anything.
Ngoja kidogo. Asante. Unajua mimi nilikuwa nataka useme kitu kama hiyo. Ndio maana nimeona nikikutolea Torati ndani ya Qur'ani utakataa.
Nimesema.
Nimekutolea ndani ya Biblia unapinga. Sasa kitabu gani unaamini?
Mimi naamini hivi ya kufunga mwezi wa 9
Unasikia? Katika mwezi wa 9 ndani ya Bible watu wamefanyaje?
wamefunga,
Katika mwezi wa 9 ndani ya Qur'ani watu wamefanyaje?
wamefunga
Wewe unakataa kufungwa ni nani? Unasoma gazeti au Biblia?
144 years. Uko 1444.
So
Uko nyuma kama gari ya nini?
ngoja kidogo.
Kama Volkswagen.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Uislamu huko.
Unajua kwa nini ikakuja hivyo? Kwa sababu mlikuwa mshaharibu vitu yote.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja ikasafishwa, now we are the year 1444 ya usafishaji ya karne safi, Uislamu safi, kitabu kisafi, uchafu wote iko after that huko mbele. Hiyo mabisi, AD yote, takataka yote, Nisani, Habibu, Pasaka, huko before 1444.
Yaani sikiza. So hiyo kumbuka waandishi wako.
Ngoja kidogo.
Qur'ani 3 iko hapa, aya 1 umeikwepa.
Ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja.
Si tusome tuelewe.
Ngoja.
Wanasemaje?
Umesema it confirms.
Inasadikisha.
Asante, mpe mic.
Kusadikisha nini kwa Kiingereza?
Clarify.
Haya, maiki ninayo.
Ngoja, msomaji, umeona tu? Neno hii moja sadikisha. Kwa Kizungu it can be to confirm, to clarify, to verify.
Yusufu ni mwalimu ujue.
Sasa mtafsiri mmoja amesema verify, mwingine amesema clarify. Kama mimi nimesema clarify, yeye akasema kuconfirm. Are we wrong? Hebu Abbas akiwa na swali imeenda shule mni.
I will never believe it.
Mpe mic. I don't have to have a reason. Waislamu nauliza, kuna siku mtume alienda kuuliza Abu Jahal, mbona uniamini? Sasa mimi niulize Abu Jahal wa saa hii? Suna ya nani hiyo? Mimi sikuulizi. We must have somebody like him hata saa hii. Yaani huyu Yusufu angekosekana, tungekuwa tuna mfano wa Abu Jahal. Lakini yupo, tunaona kweli mtume alifanya kazi.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Tukiwa bado ni Waislamu na kumtakia rehema na amani za Mwenyezi Mungu tuweze kumfikia muhuri wa mitume ambaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua nimemsikia Yusufu aking'ang'ania sana, nataka kuongea na mimi. Yusufu, nakushangaa kabla nikujibu, mimi nashangaa. Nina about 14 years sijakanyaga Isili. Nilikuwa naamini nikirudi nitakupata kwa hii mic. Bado unakaa. Hajafika kiwango ya kusimama after 14 years. Au ndo mwakilishi wa Abu Jahal aliyebakia. Anyway, hiyo tutajua baadaye. Yusufu ameuliza swali na ndio maana nikaelewa kwa nini bado hajasilimu. Anauliza wakati huu kuna saumu na kuna Pasaka. Sasa watu wa Musa au Musa yuko kwa gani? Hiyo Pasaka Musa hapana tambua. Kama uko na mahali popote, andiko lolote Mayahudi wanasherehekea Pasaka saa hizi tuletee ili swali yako ikae sawa. Mpe mic.
Tuanzie katika maandiko ya Musa Kutoka 12 anzia 1.
Asante. Asante.
Na mwalimu, kitabu cha Kutoka 12:1 inasema hivi mwalimu: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri,
Soma, soma, mimi namsikiza, nakusikiza.
akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae Mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu.
Ako wapi nani? Hayuko. Hebu enda umsaidie na umsomee haraka haraka.
Anasema 12:12
Soma, najua alikuwa ashachemsha. Ushaingia wasiwasi. Soma 12:12, wala bado hapo hatupati March wala April. Sijui unatafuta nini huko.
inasema hivi mwalimu, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Anasema nimpe.
Ampe, mimi najua mtu anatafuta hakuna, ingekuwepo singewacha Ukristo.
Sasa sio hakuna. Sasa hii na siku ile itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Sasa tunajua hii Pasaka, hii ni Pasaka.
Sikukuu gani? Pasaka gani?
Kwa hivyo Pasaka itakuwa ni ya milele kwa wana wa Israeli siku zao zote. Sasa mimi nauliza wewe, mwezi huu ni wa Pasaka.
Mwezi upi?
Mwezi ambao tupo, mwezi huu ni wa Pasaka.
Upi? Ramadhani au Machi?
Mwezi huu ambao tupo, mwezi huu, for your information, katika Biblia unaitwaje?
Ramadhani au Machi?
Nisomee katika 13 hiyo hiyo Kutoka 13, nisomee mstari wa pili.
Yusufu, huko unakokwenda utatoa maandiko leo Biblia nzima. Hiyo hiyo aya unaotafuta ingekuwepo singesilimu. Ningekuwa bado nasema haleluya, unajua hii ni mwezi ya Pasaka. Lakini singurumi siku hizi, kwa hiyo andiko hakuna. Soma.
Ametoa 13:2 kitabu cha Kutoka. Inasema hivi, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote katika afunguae tumbo, katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, na ni wangu, huyo. Musa akawaambia hawa watu, kumbukeni siku hii niliyotoka nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa ahadi zake, aliwatoa mahali zake hapa kwa nguvu ya mkono wake, na asiliwe mkate na usiliwe mkate uliotiwa chachu. Ninyi mtatoka leo katika mwezi wa Habibu.
Pasaka inapatikana katika mwezi wa Abibu. Katika kalenda ya Kiyahudi, mwezi ambao tupo sasa ni mwezi wa Abibu.
Thibitisha.
Sasa ndio hii imesomwa.
Au wewe umesoma tu mwezi wa Habibu.
Thibitisha, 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 for example.
Ngoja kidogo. Taratibu, taratibu. Ujue hapa mimi na wewe saizi tunatumika kama walimu. Kuna mtu hapa amesikia Habibu mara ya kwanza. Mimi nilikuwa nafikiri Habibu, mwingine nafikiri Habibu ni mpenzi.
Ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie.
Au vipi? Sasa ngoja kidogo. Ili huyo anayejua Habibu ni mpenzi sio mpenzi, kwa Wayahudi ni mwezi wa kwanza. Thibitisha.
Si imesomwa hapo?
Huu tuko mwezi wa ngapi?
Ngoja, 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 ngoja nikusomee. Sasa nithibitishe namna gani? Maandiko yamesema, sasa unataka nithibitishe? Ngoja nikuthibitishie.
Nataka uthibitishe.
Ngoja nikuthibitishie.
Sikiza Yusufu, usiwe na mbio tu. Kwa mfano, mimi najua huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ngapi Waislamu? Wa 9. Na ukitaka proof nitakupatia. Mwesikiza wale watu wamefuata nani? Huyu wamefuata huu Mrumi. Wanajua kwamba ni mwezi wa ngapi? Wa tatu. Na miungu yao mwezi wa tatu anaitwa Mars. Kwa mfano mwezi wa pili ule alikuwa ni Februari, Mungu mwanamke anakuwa katika siku zake za mwezi. Ndio maana anakuwa na siku 28 au 29. Tunajua ni mwezi wa tatu. Sasa hii Habibu hii watu wanataka kujua ni mwezi wa kwanza na imeambatana na Ramadhani ya mwaka huu na mwezi wa tatu wa mwaka huu kwa ile kalenda ingine. Thibitisha. Au mnasemaje Waislamu?
Nimethibitisha lakini hujaelewa.
Alafu tuendelee kutafuta.
Wacha nirudie. Wacha nirudie. Bwana akanena na Musa akamwambia na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia mwezi huu utakuwa mwanzo. Mwanzo wa nini? Wa miezi kwenu.
Wa mwezi.
Unajua mwanzo wa miezi?
Mwanzo wa miezi ni kwamba ndo mwanzo wa miezi.
Mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza. Sasa inasema hivi, Musa akawaambia,
Ambisheni hiyo kidogo.
Mpe chombo.
Haya. Sasa tunaelezwa hivi. Tunaelezwa hivi. Musa akawaambia watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa kwa Bwana aliyewatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu.
Mwezi wa Abibu.
Swali kidogo. Mwezi wa Abibu kwa Uislamu ni mwezi gani?
Mwezi wa Abibu kwa Uislamu.
Naam.
Sasa huyo sherehe ya Kiyahudi, sisi tuko na mna nini?
Sema hujui.
We.
Mwezi wa Abibu kwa Waislamu ni mwezi gani?
Mwezi wa Habibu kwa Waislamu hakuna.
Hakuna. Musa naye anaambiwa anatoka mwezi gani?
Huyo Musa hajapewa.
Nasema Musa anatoka mwezi gani?
Mpe maiki.
Wa Abibu.
Mpe maiki.
So inamaanisha Musa na Uislamu ni kama maji na nini?
Mpe maiki.
Mafuta.
Mpe maiki.
Haya, niko nayo.
Sikiza, unasikia sasa argument yako. Ndio maana bado wewe Mkristo. Ukiniuliza niseme kwamba mwezi wa Januari kwa Waislamu hakuna, tutakosa kuwa Wakenya.
Haiwezekani.
Si ndio hiyo mambo ananiambia saa hii? Au mnamuelewaje huyu?
Yusufu ni yule yule.
Kwa Waislamu kuna Januari?
Hakuna.
Na ukitaka shughuli ya kazi hapa Kenya utafuata Januari?
Itabidi ufuate.
Inakuwa kwa ajili umesema hakuna kwa Waislamu nafanya wewe usiwe Mkenya. Wewe bwana acha zako hizo. Mimi nimesema kwa Waislamu hiyo Habibu hakuna. Na nikikwambia kwamba kwa Waislamu kuna Nisani utakataa. Kwa hiyo Nisani ni mwezi wa kwanza kwa Musa. Na hiyo Habibu mpe mic. Au unataka nikuthibitishie?
Sasa umeniambia
Ngoja kidogo. Mimi nataka kuonyesha tu nikikataa kwa mfano Musa anaambiwa mwezi wa kwanza ni Nisani. Mayahudi wanaambiwa mwezi wa kwanza ni Habibu. Sasa inamfanya Musa si Myahudi.
Ngoja.
kwa Waislamu mwezi wa kwanza ni Muharram. Ni kweli ama uongo?
Ni kweli.
Muharram. Musa alikuwa na mwezi inaitwa Muharram. Kwa kitabu yote unajua wewe duniani.
Musa.
Kuna mwezi wowote kwa Wayahudi unaitwa Muharram?
Asante. Mwezi wa kwanza kwa Waislamu ni Muharram, na Musa hakuwa katika Muharram kwa sababu kwanza, sikiza.
Hakuwa Muislamu.
Kwanza hiyo kalenda ambayo iko na neno Muharram iko 1000, iko zaidi hajafika na ngoja basi.
1444. 1444 years. Uko 1444.
So
Uko nyuma kama gari ya nini?
ngoja kidogo.
Kama Volkswagen. Uislamu huko.
Unajua kwa nini ikakuja hivyo? Kwa sababu mlikuwa mshaharibu vitu yote.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja ikasafishwa, now we are the year 1444 ya usafishaji, ya karne safi, Uislamu safi, kitabu kisafi, uchafu wote iko after that huko mbele. Hiyo ma BC, AD yote, takataka yote, Nisani, Habibu, Masaka huko before 14.
Yaani 44. So ile ya Musa yote ilikuwa ni uchafu. Ile ya Musa ya Abibu, ya Nisani ilikuwa ni uchafu.
Mpe maiki.
Muhammad akakuja akasafisha, akaleta leo tarehe 2 mwezi wa Ramadhani 1444.
Mpe maiki.
Sasa Musa alizaliwa lini?
Mpe maiki.
Asio tarehe 2.
Ameniuliza kama ilikuwa ni uchafu.
Wewe ufunge.
Mpe maiki.
Niko nayo.
5:48 Qur'ani.
5:48 Qur'ani.
Nilikuwa nakutafuta nikuingize chuoni. Nishakupata.
Hajawahi kukujua.
Andiko kwamba Habibu ndipo mwezi wa Habibu huna. Sasa tunataka kuanza kuteremshia kwa uchafu na kuonyesha mlichafua. Wanafikiri hamkuchafua.
Tano ngapi mwalimu wangu?
48 Qur'ani.
5:48 Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Tunaanza na kusema bismillahir rahmanir rahim. Na tulimteremshia kitabu na tumemteremshia kitabu kwa haki, kwa ajili ya kubainisha haki.
Qur'ani hii imeteremshwa kwa haki, kwa ajili ya kubainisha haki. Wakati wanaambiwa mwezi wa kwanza ni Habibu, Qur'ani haijateremka. Wakati Muharram inaletwa, Qur'ani ipo. You have to differentiate the ile time nini? Time difference. Hii imekuja kubainisha haki. Na reason ya Qur'ani kuja kubainisha haki, endelea.
Inasema hivi, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Inayosadikisha Inasadikisha Torati, inasadikisha Zaburi, inasadikisha Injili,
Inasema na kuvihukumia kama haya ndio yaliyoharibiwa.
na kuvihukumia Kama haya ndio yaliyoharibiwa, ikishaharibika imechafuka, haijachafuka.
Hiyo ishakuwa noma, haifai tena.
Mlichafua mkaamua Habibu asiwe mpenzi au mwezi. Ndio hivyo, mlikuwa mshachafua. Sasa Mwenyezi Mungu akaileta Qur'ani ili iweze kuweka mambo sawa. Na hapa Qur'ani imesema imekuja kusadikisha yaliyotangulia, kama haya ndio yaliyosalimika au yaliyoharibika.
Kwa mfano tunafunga Ramadhani mwezi wa 9, na kukuthibitishia Musa angekuwepo hapa leo angefunga katika Ramadhani 39 36 9.
30 Yeremia.
Yeremia.
Mimi nilikuwa maeneo
Hiyo ndio kuthibitisha. Mimi nataka uthibitishe tu. Wewe unataka kuthibitisha kwa maneno. We vipi?
kitabu ni cha Yeremia.
Umesahau nilikuwa profesa wako miaka 14 kabla nisafiri. Yaani after 14 years bado Yusufu unakaa kwa ile kiti, hata uone haya. Watu wamesilimu zaidi ya 200,000. Huu ukikaa tu hapo. Mimi mmoja wao nilisilimu nikakuacha huko.
36:9 Yeremia.
Yaani kuna watu wengine wanakubali tu kwenda motoni bure kama huyu.
Akaingia na miwani hizi. Na inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakini mwana wa Yosia mfalme wa Yuda,
Katika
katika mwezi wa kenda,
mwezi wa kenda, mwezi wa 9. Hii imesadikishwa katika Qur'ani. Waislamu tunafunga mwezi wa ngapi?
mwezi wa 9,
Katika Biblia imetaja mwezi wa ngapi?
mwezi wa 9
Sasa unakuja hapa na Habibu. Hiyo Habibu tumeambiwa tufanye nini? Mpe mic.
Mwezi wa 9 msomee katika kitabu ya Zakaria mstari wa 7. Tuangalie mwezi wa 9 ni mwezi gani? Ni Ramadhani. Ni Ramadhani.
Mpe. Mpe asome huo mwezi wa 9 ni mwezi gani?
Zakaria. Sasa yeye anabishana na Biblia sasa.
Ngoja kidogo msomaji. Unajua siku hizi mimi huenda kisomi. Yaani ile swali ya kwanza ameshagundua ilikuwa swali ameweka mfukoni. Sasa anataka kujua mwezi wa 9 ni mwezi gani kwa Biblia. Twende tu. Mimi kwa nina shida. Hiyo ya kwanza ashaelewa. Ya kwanza ishaenda na maji hiyo. Na walimu, unajua mguu yangu si mzuri sana. Sisimame hapa muda mrefu.
Kidogo akuombe radhi, si Zakaria. Iya Zakaria imeingia maji.
Mpe hata akitaka atoe ingine. Kwani mimi nina shida? Hiyo Biblia ingekuwa sawa singesilimu.
Haya. Inasema hivi, ikawa katika mwaka wa 4 wa mfalme Dario, neno la Bwana lilimjia Zakaria siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yaani Kisileu,
Mpe mic.
Unasikia? Mwezi wa 9 kwa Biblia unaitwa Kisleu. Ramadhani ni nini?
Asante. Mwezi wa 9 kwa Biblia inaitwa Kisleu.
Kisleu. Mwezi wa 9 Kisleu.
Asante. Asante.
Ramadhani ni nini?
Ngoja kidogo.
Ni nini?
Hiyo ni agano la nini?
Agano la Kale.
Imeandikwa kwa lugha gani?
Agano la Kale limeandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
Ngoja we, usijifanye unatoroka. Hiyo Kisleu ni lugha gani?
Kisleu. Kisleu ni lugha ya Kiyahudi, lugha ya Kiebrania.
Lugha gani? Kiebrania.
Naam.
Asante. Agano Jipya liandikwa kwa lugha gani?
Iliandikwa Agano Jipya, iliandikwa kwa Greek.
Kwa Giriki.
Naam.
Nipatie jina Kisleu kwa Kigiriki ndo tukuje kumtafuta Mwarabu anahitaji.
Haibadiliki kwa Greek.
Nipatie.
Greek hawakubadilisha kalenda kwa Greek, haibadiliki. Haibadiliki kwa Greek.
Wewe angalia huyu. Hiyo shule unapitia ndo nilipitia ndugu yangu.
Haibadiliki. Ngoja kidogo, sikiza, tulia, tulia.
Singesilimu.
Ngoja nikwambie. Mada yangu iko hapa.
Sikiza.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo. Ngoja Yusufu.
Hata kalenda tumewekea nini?
Yusufu.
Mada iko hapa. Huu ni mwezi wa Pasaka kwa Musa.
Yusufu ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo.
Ni mwezi wa kufunga kwa Waislamu.
Ngoja kidogo.
Musa angekuwa hapa, Musa angefanya nini?
Ngoja kidogo. Angefunga.
Angekuwa na Pasaka au angekuwa amefunga Ramadhani?
Angekuwa amefunga.
Kulingana nani?
Mpe maiki.
Angefuata Muhammad ama angefuata maandiko yake?
Mpe maiki. Kwani wameanza kufunga mwezi wa 9 leo? Imetoka huko. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba. Tumelazimishiwa kufunga kama waliokuwa. Kwa hivyo wakati wa Musa alifunga mwezi wa ngapi?
kabla yenu
Wa 9. Na sisi tunafunga mwezi wa ngapi?
wa 9
Mpe andiko hiyo hiyo 36:9 Yeremia.
39 Yeremia.
Uniambie kama hiyo ni Muhammad aliweka kwa Biblia. Wewe vipi?
Amlaini 30.
Alafu unakuja unasema ati inaitwa Kisleu. Sawa, Kiebrania, Kiyahudi hujui. Alafu unataka kujua kwa Kiarabu kama inaitwa Ramadhani. Wacha zako.
Inasema hivi, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakini mfalme wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja kutoka Yerusalemu, kutoka katika miji yote ya Yuda, walipiga mbiu ya kufunga.
Mwezi wa 9. Watu wote. Unasikia?
Mwezi wa 9.
Katika mwezi wa 9 Ndani ya Bible watu wamefanyaje?
Wamefunga.
Katika mwezi wa 9 ndani ya Qur'ani watu wamefanyaje?
Wamefunga.
Wewe unakataa kufungwa ni nani? Unasoma gazeti au Biblia? Mpe maiki. Utafuta majina ya miezi ya
Ningependa unisikize na usikize vizuri. Huyu ni Yoakimu mfalme wapi? Wa Yuda. Anatangaza na anafunge.
Wewe
Watu walio Yerusalemu. Watu walio Yerusalemu wafunge.
Mpe maiki.
Sikiza, ngoja.
Mpe maiki.
Watu ngoja.
Unabadilisha andiko.
Ngoja. Iko hapa.
Mpe, rudia andiko. Watu walio Yerusalemu.
Yusufu, kafute hii.
Unataka kufuta?
Nenda kaifuta. Inasema hivi.
Alafu ndio ulikuwa unaniita. Si ungeleta mwalimu wako.
Hajakujua kwamba ex pastor.
Abasi.
Yaani huyu hajafika kwamba.
Si ungeniletea mwalimu wake. Na andiko unapanga kutoa niko nao tayari.
Nilimwambia ngoja hataki.
Baada hiyo tunaleta sasa hiyo andiko nataka kutoa, nitakutolea kabla utoe, alafu tuone utakimbilia wapi. Ah, soma.
Tunairudia, inasema ikawa katika mwaka wa 5 Yehoyakini mfalme wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9 watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Tulia kwanza. One, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu, endelea.
na watu wote
Na watu wote
waliokuja Yerusalemu kutoka katika miji yote ya Yuda,
waliokuja Yerusalemu tu kutoka katika miji yote ya nini?
Ya Yuda.
Miji yote. Kwa hivyo Yerusalemu ndio miji yote.
Waliokuja.
Hey.
Mimi huwa nikiwa na maiki mpaka niandike sheria na masharti kufuatwa.
Ngoja. Unajua mimi namshangaa huyu jamaa. Anataka tuamini miji yote. Yaani ukienda Nairobi umeenda Eastleigh. Ukiwa Kawangware huko Eastleigh. Ukiwa Githurai huko Eastleigh. Ukiwa Kahawa West huko Eastleigh. Ndio maana huyu. Au unafikiri Biblia iliandikwa kabla nyinyi mwanze kuassume makanisa yote ni Yerusalemu? Kwa hiyo sasa ukimuuliza akienda kanisani akwambia ameenda Yerusalemu mpya. Sema hivi. Ndio maana hata tuna Yesu huko Tongareni siku hizi.
Uzuri ni kwamba mic mnaweza kuhamia. Lakini sikiza.
Nimekupa.
Sikiza. Andiko hili linasema watu waliokuwa Yerusalemu walifanya nini?
Walikuja.
Walifunga. Mfano, watu walio Nairobi wamefunga. Na watu waliotoka Kisumu kuja Nairobi. Waliotoka Kakamega kuja Nairobi.
Kama
kutoka Mombasa kuja Nairobi. Walifanya nini?
Wamekuja kufunga.
Wamefunga.
Wamekuja kufunga.
Wamekuja kufunga. Na sasa waliobaki Kakamega walifunga.
Na mimi nimekuja hapa Isili kufanya nini?
Sasa ndiposa nikwambie, hawa ni watu wa Yerusalemu walitangaziwa kufunga. Sasa huwezi chukua kufunga Kislev, mwezi huu tunazungumzia kwa Wayahudi.
Mpe maiki. Sikiza.
Ngoja, mwezi huu tunazungumzia ni mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Wayahudi. Ni mwezi wa Abibu. Kwako wewe ni mwezi wa 9.
Sikiza.
Musa ni mmoja. Musa atafuata kalenda yake ya mwezi wa 9, ya mwezi wa kwanza, au Musa atafuata kalenda ya Waislamu ya mwezi wa 9.
Nipatie, ngoja, ngoja kidogo. Mpe mic. Mpe mic.
Ah, hii swali gani hii?
Sio matatizo ya huyu.
Bado hajapona.
Biblia inasema mwezi wa 9 walipiga mbiu watu wafunge. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Huyu ameisha.
Juzi tu tumengojea tusikie kadi anasemaje kuhusu mwezi huu wa nini?
Wa Ramadhani.
Kumaanisha mbiu imepigwa tufanyaje?
Ishapigwa tufunge.
Mimi nimekaa miaka mingi na Christian Nation kule. Wanasema this is a Christian nation. Tunaona nguruwe ikipigwa kila siku, hata sijakula nyama miaka mingi nimeanza kukonda. Nimeamua acha nikuje nifuturu kidogo Kenya after 14 years. Kwa sababu gani? Huko tende naionea kwa WhatsApp, hawa wakinitumia mapicha vile wanafuturu. Sasa nimetamani tende after 14 years. Si nimekuja kufunga. Kwa ajili tangazo kwamba Kenya mwezi umefanyaje?
Imeonekana.
Wale wameenda Yerusalem because the environment was conducive for them to fast. Kwanza lazima tukumbuke wakati huu Waisraeli walikuwa wako exile. Ilikuwa ni ngumu kufunga wakati wako katika nini exile, chini ya utawala wa Kibabeli. Wameenda, wamerudi, wameitana kwa ajili ya kufunga. Wamefunga mwezi wa 9. Sasa Habibu ni mwezi wa kwanza. Kwa mfano, sasa hivi tuko mwezi wa ngapi? Wachana na Ramadhani, hii ingine mwezi wa ngapi?
Watatu.
Watatu. Juzi tu ninawapa mfano, sio kwamba naongea kwa siasa, niliona lakini juzi tu kuna magari ilipanda ikajaza country bus, wamekuja Jumatatu kufanya shauri yenye wameambiwa waje kufanya. Baada ya hiyo shughuli si walirudi makwao. Lakini kwa news tuliambiwa ni watu wa Kisumu au wa Kakamega waliandamana Nairobi. Tuliandamiwa, tulikuwa na nini?
Maandamano.
Hao wametoka huku, wametoka huku, wamekuja kufanya nini? Kufunga. Mwisho wa siku wamefanya nini? Wamefunga. Sio walitoka wapi? Yo, that's not the topic.
Topic hapa ya muhimu, mwezi wa 9 wao walikuwa wanafunga. Sisi mwezi wa 9 tunafunga. Na hakuna mahali popote tumeamrishwa kwamba mwezi wa kwanza tufunge. Na kama kuna mahali popote mwezi wa Habibu waliamrishwa wafunge, tuonyeshe. Ndio tujue kwamba Musa hakuwa miongoni mwetu. Mpe maiki.
Jambo la kwanza ningependa ulielewe ni hili: kati ya Yeremia na Musa kuna wakati mrefu. Ukweli uongo?
Kweli sana.
Sasa huwezi, na hii kufunga ambayo Yoakimu ametangaza watu wafunge, ni kufunga imefanywa mara ngapi? Kuna mahali ingine walisema sasa, kwa sababu Yoakimu alisema wafunge mwezi wa 9, mwaka ulifuata mwezi wa 9 Yoakimu alisema wafunge, mwaka ulifuata alisema wafunge.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Kwani nawaulizeni, sura ya 2 aya 288 Qur'ani inayosema mumelazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Hiyo aya huwa inateremka pia, next year itateremka.
Hiyo ishakauka.
Si ilikuwa ni siku moja tu ilisemwa, na mpaka leo tunafunga, na next year ikifika tutafanyaje?
Ishakauka hiyo. Nikufunga tena.
Huyu anataka tirudiege rudiege ndio iwe sheria. Wewe vipi? Ndio maana wewe Mkristo.
Wacha tumsomee
Yoeli 1:9, wacha nimpe mfano.
Yoeli 1:9. Kitabu cha Yoeli 1:9.
Nilikwambia najua penye unaelekea, ndio hapo penye ulikuwa unataka kuenda.
Yoeli 1 andiko lake la 9. Wacha nifungulie hii.
Alafu ile swali Abbas, ile swali nilisimamishia, kumbe hata ilikuwa swali. Ndio natafuta swali sasa hivi.
Haikuwa swali.
Oh, ukipata swali nitarudi.
Kawaida yake.
Ngoja nikuchemshe kidogo alafu.
1:9 mwalimu wangu. Kitabu cha Yoeli.
Acha
Inasema sadaka za unga na vinywaji.
amechanganyikiwa huyo.
Umechanganya.
1:14 ama 1:16 ama tuanze 14 apate raha duniani huyu.
1:16. Au ni 13.
Inasema hivi, takaseni saumu, tutakase saumu.
Tutakase nini? Mpe maiki kwanza. Biblia inaposema takase saumu, saumu unaijua?
Saumu ni kufunga.
Ni kufunga.
Naam.
Wewe unaitakasa lini?
Na itakasa lini? Katika Mathayo, nisomee Mathayo.
Oh, kumbe wewe unaishi kwa Mathayo.
Hebu nishikie dakika moja kwa hiyo nataka
Ngoja.
Mimi sijauliza Mathayo, nauliza huyu ananiambia
kuangalia.
Nakwambia saumu kwa mujibu wa Biblia haina uhusiano na Qur'ani, kwa sababu Waislamu wanatumia Qur'ani kwa imani yao, Wakristo wanatumia kitabu cha Biblia kwa imani yao.
anaitakasa kwa Mathayo. Haina Asante.
So huwezi chukua mafuta ukaweka kwa supu ya matumbo uanze kuambia mtu ni chakula.
Mpe maiki.
Biblia sio imani ya msikiti.
Mpe maiki.
Hiyo iwe.
Nimekusikia vizuri. Waislamu wanatumia Qur'ani kwa imani yao.
Safi.
Wakristo wanatumia Biblia kwa imani yao. Musa alitumia kitabu gani?
Shika tena maiki kwa mara nyingine.
Kwa hiyo ni ya Wakristo.
Musa alitumia kitabu gani? Musa alitumia kitabu gani? Si Musa ndiye ameandika kitabu ya Musa ndio hii.
Wewe usinidanganye hapa.
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Mimi sina shida. Wewe mwenyewe umejiingiza kwa mtego.
Inasoma tu. Wacha kusomee.
Amesema Qur'ani ni ya Waislamu na mambo yao.
Naam.
Na sisi hatukatai, tumekubali. Si ni kweli?
Na mimi niko sure.
Na Biblia ni ya Wakristo na mambo yao.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa tulikuwa tunamtafuta Musa. Musa alitumia kitabu gani?
Musa yuko hapa. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Kwa
Wewe ushaisikia kitabu Musa na kitabu cha Musa kinaitwa Qur'ani?
ngoja.
Kitabu cha Musa cha kwanza kiitwacho nini? Kiko wapi? Katika kitabu gani?
Mpe maiki.
Hebu nionyeshe Musa alisoma Qur'ani wapi?
Mpe maiki. Ngoja sikiza. Sikiza. Huyu kwa kitabu cha Biblia ya Wakristo ameniambia kitabu ya Musa inaitwa nini?
Inaitwa Mwanzo.
Mimi kwa kitabu ya Waislamu Qur'ani inaniambia Musa alipewa kitabu gani?
Kitabu
5. Wewe sio kwa mdogo. 5:46 Qur'ani.
5:46 Qur'ani.
Wewe kwa kitabu yetu tujue, alafu tuangalie nani anasema kweli. Biblia inasema kitabu ya Musa inaitwa Mwanzo. Qur'ani inasema kitabu ya Musa inaitwaje?
Inasema hivi, kitabu ni cha Qur'ani 5:46 inasema hivi, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na tukafuatilishia mitume hiyo, yani Isa ibn Maryam, tukahakikisha yaliyokuwa kabla yake, na katika Taurati wacha nirudie mwalimu wangu, kuanzia 44 inasema hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru, ambayo kwa hiyo manabii waongofu na nuru.
5:46. Anzia 44 ieleweke.
Inasema Ngoja nirudie, inasema hakika
Ehe.
tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru.
Ehe. Tulia. Qur'ani inasema iteremshwa kitabu gani?
Taurati,
Iteremshwa kitabu gani?
Taurati.
Huyo ametuambia kwa Biblia Musa alipewa nini?
Mwanzo.
Hebu tuulize hiyo Biblia, Musa akapewa nini? Ine Malaki.
Kitabu cha Malaki 4:4. Kitabu ni cha Malaki 4 andiko lake la 4.
Qur'ani imesema ni Waislamu na mambo yao. Imesema Musa akapewa nini?
Malaki 4.
Na Biblia ni Wakristo na mambo yao. Musa akapewa nini?
Inasema kitabu cha Malaki andiko lake la 4 inasema hivi. Hapana, hii sio Malaki, ni Mika. Malaki.
Malaki.
Tafuta Malaki.
Jirani ya Mathayo hapo. Juu ya Mathayo.
Malaki 4:4.
4:4.
Inasema hivi, ikumbukeni Taurati ya Musa.
Ya nani? Mpe maiki. Musa akapewa nini?
Kitu ya kwanza
Umepewa nini? Nipe kitabu cha Torati hapo tutafute Musa. Alikuwa anafunga mwezi gani?
Taurati.
Nipe Torati hapo.
Maana ngoja, Taurati maana yake ni sheria. Sikiza, Taurati, wewe unaweza sema alipewa Taurati na hujui Taurati nini? Taurati ni sheria. Sasa ukisikia sheria, Musa alipewa nini? Sheria. Kwa Kiebrania inaitwa Taurati ama Torah. Torah maana yake ni sheria.
Hiyo sheria iko wapi?
Sasa hiyo sheria ya Musa iko katika vitabu ngapi? Vitano.
Andiko.
Katika vitabu vitano.
Ngoja, andiko kwamba iko katika vitabu 5.
Andiko la nini? Andiko kwamba iko katika vitabu vitano. Imeandikwa katika kila kitabu ambacho tumesoma hapa.
Nataka unipatie sheria ya Musa ambayo ni Torati iko katika vitabu 5 kabla tuanze kudanganya watu hapa.
Ngoja, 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 ngoja.
Usiwe mwongo.
Kabla tuanze kudanganya watu hapa. Umesoma kwamba Musa alipewa kitabu kinaitwaje?
Torati.
Kwa kitabu inaitwa Malaki. Si umesoma Malaki? Kwa kitabu gani umesoma? Si Biblia. Si Biblia.
Kwa Malaki.
Na, si Biblia.
Kwa Malaki.
Nasema si kwa Biblia.
Kwa mkusanyiko wa vitabu.
Ngoja, si kwa Biblia.
Sikiza.
Ngoja, si kwa Biblia.
Mpe mic.
Si kwa Biblia.
Biblia.
Ngoja, si umesoma kwa Biblia?
Maana ya Biblia is a collection of books.
Tulia.
Hii neno inatoka kwa neno la Kigiriki na inaitwa Biblos, a collection of books.
Which book?
Umeniuliza umesoma katika kitabu gani?
Kitabu ya Malaki.
Nikakwambia nimesoma in that collection I picked one book inaitwa Malaki, lakini sijasoma kwa kitabu inaitwa Biblia.
Umesoma kwa kitabu ya Malaki, iko wapi? Kwa Biblia.
In the collection of many books.
Si maana kwa Biblia. Nakwambia umesoma Malaki.
In a collection of many books.
You are just saying the same thing. You are from the Bible. Bible means collection of books, not a book.
Not a book. Yes.
Collection of what?
Books.
That is why it's called Biblos, collection of books.
Biblos.
You have chosen one book from the collection, the book of Malachi.
Yes. Yes.
And you have said that the book of Moses is called what?
Yes.
Torah.
Yes.
Okay?
Uh-huh.
Now, my simple question, does Allah subhanahu wa ta'ala, does the Muslims know the book of Malachi?
Yeah.
Does Quran know the book of Malachi?
Asa.
Or which authority are you using to read from Malachi? How many books did Allah give? Did Allah give Malachi?
Mpe maiki basi. Mpe maiki. 5:48 anakutetea hapo hapo tu.
5:48.
Wewe unafikiri tu andiko ingine. Maandiko yako wazi lakini kuelewa uelewi. Anasema from whose authority are we using the book of Malachi? Soma andiko.
5:48 Qur'ani.
From Allah's authority in the Quran, the book that has got no description, the book that has got no contradictions, the last testament to mankind. Hata bila Qur'an ungekaa hapo, unafikiri Biblia ingekukalisha hapo? Angalia huyu. Na Ukristo wako wote Qur'an ndio imekutoa ilipokutoa, umekuja kukaa hapo. Ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Inasema hivi, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Sikiza vizuri, inasadikisha vitabu vilivyokuwa.
Kabla yake.
Kwa hivyo nikitaka kujua kabla yake kulikuwa na nini, nimepata katika sura ya 4 aya 44 Musa alipewa nini?
Taurati.
Nikaenda kwa hiyo vitabu mingi, hiyo collection, nikapata mmoja anatambua kwamba Musa alipewa nini?
Taurati.
Under the authority of the Quran. Mpe mic. We Quran nasoma on whose authority?
So, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza. Hapa ni tit for tat. We Quran nasoma on whose authority?
Mimi Quran nasoma, I don't believe anything in Quran.
Just ngoja.
Wewe afadhali unaamini Malaki. I don't believe anything in Quran.
Just a minute.
Kwangu mimi Quran ni concept to take people away from salvation.
Ngoja kidogo.
It's a story. Ni kama ulisikia ile shetani alimwambia Hawa kwa shamba.
Just a minute. Just a minute. Just a minute.
Did God say that is for me?
Just a minute.
I don't believe anything in Quran.
Just a minute.
Afadhali wewe unaamini Biblia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Na afadhali Quran inasadikisha Biblia.
Ngoja kidogo.
I don't believe Quran in anything.
Ngoja kidogo. Asante.
Unajua mimi nilikuwa nataka useme kitu kama hiyo. Ndio maana nimeona nikikutolea Torati ndani ya Qur'ani utakataa.
Nimesema.
Nimekutolea ndani ya Biblia unapinga. Sasa kitabu gani unaamini?
Mimi naamini hivi.
Ah, sikiza. Waislamu, Torati nimetoka kwa Qur'an na Biblia. Kweli au si kweli?
Ngoja, ngoja.
Anapinga.
Neno Torati.
Sasa naamini kitabu gani?
Mimi naamini hivi.
Unaamini nini?
Mungu aliongea na mitume wake.
Sikiza Yusufu.
Ngoja, sinieleze. Alafu wewe ongee.
Yusufu, Yusufu, don't run away from the topic.
Ongea basi. Ongea. I don't want us to like arguing.
Musa alipewa nini? Musa alipewa nini?
Sitaki tuonekane tuna argue.
Musa alipewa nini?
Umesoma Malaki 4:4.
Alipewa nini?
Imesema Taurati.
Unaamini?
Umesoma Biblia.
Ngoja.
Sisoma Biblia. I believe the Bible.
You believe the Bible?
I believe the Bible.
Asante.
Sasa wewe yako ikisema Taurati, Taurati kwa Qur'an Muhammad alisikia neno Taurati.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. You don't believe the Quran.
Hajui Taurati nini?
Sikiza.
Alijua Taurati nini?
Umekaa kwa hiyo meza because you don't believe in the Quran.
I don't believe in Quran.
Asante.
I will never believe in Quran.
No problem.
I want these people to believe in the word of God, the Bible, and believe Jesus Christ died for them and go to heaven and be delivered from this captivity.
Hautakuwa wa kwanza. Yes. Okay.
That is the reason why I sit here.
Haya, sikiza, sikiza. Tatizo yenu wa Kristo mliambiwa mkiongea Kizungu ndo mnaenda mbinguni.
Hiyo ndio sababu nakaa hapa. Nataka watu wawachiliwe, wafunguliwe, wakombolewe na mambo ya Qur'ani, waingie kwa Yesu.
Sikiza. Ngoja basi. Sasa sikiza. Sasa sikiza. Umesema vizuri and I'm going by your judgment. Umesema you will never believe in the Quran.
I will never.
So I'm not going to use what you can't believe in. I'm using sikiza.
Ungeniuliza why? Ungeniuliza why? Why? Nikupatie mfano moja.
Ngoja, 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 ngoja.
Nikupatie mfano moja. Ungeniuliza why?
Unajua mimi nafuata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi kuuliza Abu Jahal, why don't you believe in me? Sasa nikuulize wewe kwa nini? Angalia huko. Ati nimuulize why?
Uliza mimi kwa nini? Nikupatie reason,
Kama Mtume angeuliza Abu Jahal mbona uniamini, mimi ningekuuliza wewe.
nikuonyeshe the reason why I read Quran but I will never believe it.
Mpe maiki. Mpe maiki. I don't have to have a reason. Waislamu nauliza, kuna siku Mtume alienda kuuliza Abu Jahal mbona uniamini? Sasa mimi niulize Abu Jahal wa saa hii. Suna ya nani hiyo? Mimi sikuulizi. We must have somebody like him hata saa hii. Yaani huyu Yusufu angekosekana, tungekuwa tuna mfano wa Abu Jahal. Lakini yupo, tunaona kweli Mtume alifanya kazi. Au mnasemaje Waislamu? Wangekosekana tungekuwa tuelewe stori zingine, tungeona tu stori za masahaba na Mtume, lakini watu kama hao lazima wawepo. Yaani nikikuona Yusufu mimi wanazidi kuamini Uislamu. Kila nikimuona, wewe umeniambia vizuri, you don't believe in the Quran. Na mimi nilijua vizuri kabisa, nikakutolea aya katika Qur'ani ambayo sisi Waislamu wote tunaamini. Imesema Musa alipewa nini? Torati.
Taurati.
Sasa kwa ajili you don't believe in it, nikakurudisha kwa ile ambayo umesema unaamini. Imesema Musa alipewa nini?
Taurati.
Torati. Sasa it was a very simple thing. Sio kuulizana mbona uamini. Lazima kuwe na wenye wataenda motoni. Wanataka tuende peponi wote. Lazima kuwe na mtu wa kwenda motoni. I don't have to ask. Kwa nini? Moto itengezewa watu, sio kuku na umbwa.
Yesu mwenyewe anaikubali Taurati.
Yesu mwenyewe alikubali Torati.
Taurati
5:17 Mathayo.
5:17 Mathayo, ishakuja sio?
Ndio nirudie andiko yangu, swali yangu vizuri.
Kitabu cha Mathayo 5 andiko lake la 17.
Alafu unajua nimesafiri safari muda mrefu na mguu yangu yenyewe mbovu. Hapa tayari nishachoka na ndo sababu ndio hiyo yenyewe.
5:17 kitabu ni cha Mathayo.
Yaani basi ndio kazi mnao. Basi hata Ramadhani hii sioke hapa.
Tuna kazi hapa
Nilikuwa nimepanga nipitie nikienda Mombasa. Waislamu nasema nibaki hapa.
leo.
Hii Ramadhani.
Yaani ubaki mwanzo mwisho.
Huyu utamtumia kusilimisha watu tu. Lakini Yusufu sikuombei usilimu. Ukisilimu utakosa muadhara hapa.
Moto pia nao upate customer ujue. Moto usikose watu. Inasema hivi, sasa akataa ya Yesu.
Inasemaje? Ehe.
Yesu anasema, msidhani ya kuwa
Ehe.
Leo patikana.
nilikuja kuitangua
Ya nani?
Taurati au manabii.
Ehe.
Sikuja kutangua bali kutimiliza.
Ehe. Eh. Asante.
Kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu zitakapotoka, yedi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Ehe. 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 Mpe mic.
Huyu anasema Musa akapewa kitabu cha Mwanzo.
Mpe mic. Mwanzo kapewa nani?
Sasa ngoja, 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 ngoja.
Ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja.
Mimi sitaki kuchanganya watu. Wewe nilipouliza kitabu cha Musa, hao Waislamu wote mashahidi, alitoa kitabu ya Musa inaitwa nini?
Kuna Mwanzo, Kutoka, Walawi na vitabu Kumbukumbu la Taurati na Hesabu.
Nikakuambia, nikakuomba,
Vitabu ngapi? 5. Vinaitwa Taurati.
nikakuomba andiko inayosema Hizi vitabu tano ndio Torati. Iko wapi?
Yesu amekwambia, si amekujibu hapa? Amesema hivi, hii aya umesoma, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati.
Ehe. Ehe. Vitabu tano.
Ngoja, Taurati bado ifanyeni?
Ah, ngoja.
Ipo Taurati, sheria.
Vitabu tano.
Maana Taurati ni sheria.
Ngoja.
Taurati si kitabu, Taurati ni sheria.
Siki. Mpe maiki. Mpe maiki. Yusufu.
Yusufu hali yake mtia maji, tia maji.
Yusufu, ndio maana nilikuwa nakushangaa. Wewe ulikuwa unataka mimi. Si ungeenda kwanza utrain hii swali yako vizuri, ukuje kama umejipika. Sasa hivi anasema Torati si kitabu. Na wakati nimuuliza alisema ni kitabu. Sasa if you are contradicting yourself, lakini najua tatizo yako. Tatizo ni kitabu yenye unaamini. Kwa hiyo hata kitabu unaamini haijui Mungu ni nani. Wewe umesema you believe in the Bible. Hiyo Biblia inasema Torati haina maana. Hiyo Biblia inasema Torati haiwezi haribika. Hiyo Biblia inasema Torati ni uongo 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia anasema hivi.
Na ndio maana Qur'ani ikakuja ituwekee wazi kwamba hata kama waliharibu huko, lakini ile tunapata ndani ya Qur'ani ndio iliyokuwa katika Torati na imesadikishwa, na hiyo ndio ya kweli, au sio Waislamu?
Mwasemaje?
Sasa muangalie huyu, mara ni Mwanzo, mara ni vitabu tano, mara ni sheria, mara Yesu anaiamini. Wewe msomaji, habari ya miaka huko, naona siku hizi uko na ndevu, nilikuacha hata ndevu haijaanza kumea.
Nipo nzuri sana, niko
Anyway, soma.
kusoma andiko gani?
Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje sisi tuna akili na hali Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Imeifanya, na ndio maana Qur'ani ikateremka, kwa sababu mliokuwa nayo humo ndani ya waandishi imefanywa kuwa uongo. Qur'ani sura ya 5 aya 48. Ndio mja summarizing. Kwa hiyo nimerudia hii kitu mara mingi. Sina haja nimalizie hapo watu time. Na wewe bado nilikuwa nishasoma, lakini soma tu tena.
5:48 inasema,
Kwa hiyo ushafika. Unajua Qur'ani kila tunapoisoma tunapata thawabu.
inasema hivi, au billahi minash shaitani rajim, na tumeteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Qur'ani inasema wazi wazi, tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. We have sent you a book that clarifies au ina verify. Najua nimekataa kutumia neno verify. Kuna watu hawapendi kusikia verification. Soma. Naweza stukia tumeenda Jumatatu barabarani kutumia verify. Endelea.
Anasema tusome hii, anasema tusome hii, hataki farsi, anataka baruani.
Usome gani? Hataki Farsi. Hataka baruani. Ah, msome kwa Kiarabu.
Sasa itabadilisha.
Soma baruani tuone uongo ya Qur'ani. Hii unasoma unashikilia mambo haiko kwa Qur'ani. Soma baruani, iko hapa kwa meza.
Yusufu, sikiliza, acha nikisomea kwa Kiarabu ndio uone hakuna tofauti. Sikiliza hapo, wewe unajua kusoma Kiarabu?
Alafu
Anza na kitabu.
mwalimu wangu Sasaka,
Haya, acha tuone tofauti. Inasema hivi,
mimi mguu ushakataa. Ukishasikia sasa.
nasoma hii, nasoma hii.
Hebu msomaji, mimi kama mimi nimekataa.
Ndio. Umekataa.
Pengine ungeniuliza kwa nini nimekataa.
Kwa nini?
Waislamu wote hapa ni mashahidi. Qur'ani alisema haamini chochote ndani ya nini? Ya Qur'ani. So why should I read from where he don't believe? Maandiko yote nimetoa ni ndani ya Biblia. Unatoroka nini huko? Si unakuja huku penye iko sawa? Sijui kama mnamuona huyo. Nilimwambia yenye iko sawa ni Qur'ani, akakataa. Akasema siamini. Nimemsomea Biblia, imesema Torati ndani ya Biblia uongo. Imesema Torati ya Musa ilikuwa kitabu. Yeye amesema ya Musa ni mwanzo. Kimeumana, anasema tuende kwa Qur'ani iliyotafsiriwa na Baruani. Ah bwana Abbas, hivi ndio mnafanyaga?
Tuna kazi hapa.
Una kazi ngumu.
Yusufu hapendi kulemewa.
Wewe wacha.
Anatafuta mali ya kujificha.
Hiyo ni Biblia.
Zote ni Qur'an.
Ni Biblia.
Zote ni Qur'an hizi.
Ni Biblia. Msomaji, hebu nisomee kwa Kiarabu hizo zote tatu.
Ndio. Zote tatu tunasoma kwa Kiarabu. Alafu tuone tofauti.
Ngoja, ngoja kidogo.
Acha jazba Yusufu, tulia.
Ngoja kidogo, sikiza. Hebu sikizeni Waislamu. Waislamu na Wakristo mnaosikiza. Kwa hiyo naona pia kuna mtu mwingine hapo mezani. Nataka musikize vizuri. Baruani alisoma kwa Kiarabu, akatafsiri kwa uwezo wake. Abdalla Farsi alisoma kwa Kiarabu, akatafsiri kwa uwezo wake. Nasoro Hamisi akasoma kwa Kiarabu, akatafsiri kwa uwezo wake.
Na mimi nasomewa kwa Kiarabu, ni tafsiri kwa uwezo wangu, mniambie kama nitakosea. Tuende msomaji.
Inasema au billahi minashaitani rajim.
Kwa Kiarabu.
Yusufu utaibika wewe. Inasema hivi, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi
Na tumekufunulia kitabu kwa ajili ya haki.
musaddiqan lima.
Ngoja, ngoja. Mimi sio Abdalla Farisi, mimi sio Baruani wala sio Nasoro. Nimepata, nimekosea. Ingawaje naweza kuwa pengine sentensi moja nimekuchanganya kidogo, kwa hiyo bado niko madrasa, wale walikuwa maprofesa. Sasa wanataka tuanze kuhukumu Qur'ani kwa ajili ya mimi nimesema hivyo na Abdalla Faris kasema hivyo.
Umekosea kwa huyu hawa wawili.
Unamuona sasa.
Kwa hawa umekosea.
Yusuf, wacha tusome tumalize.
Mimi ile
Tuone tofauti.
tuendelee, tuende kwa msomaji.
Inasema Yusufu pia anajua kusoma, wacha naye asome Kiarabu pia. Inasemaje Yusufu?
Nikusomee. Nikusomee Kiarabu. Kwa nini?
Haya, wacha tuendelee kusoma.
Tuendelee.
Acha tuendelee kusoma. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab.
This book. Sasa mimi wacha ni tafsiri sasa kama mzungu. The book that clarifies or verifies the books that were before it. Kitabu kinachosaidikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Au ina confirm. Ai, kumbe unajua that's confirm. Hata wewe pia umetafsiri.
That confirms.
Asante.
Sasa hii Qur'an ya confirm nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kuconfirm is not to say that hii ni wrong, hii ni right.
Ngoja, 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 ngoja.
Hapana.
Umesema kuconfirm. Are you right or wrong?
Nasema tusome hizi tafsiri.
Ngoja, ngoja.
Tafsiri ziko hapa leo, umekwepa waandishi wako.
Ngoja. Ngoja kidogo.
Qur'ani tatu ziko hapa, aya moja umeikwepa.
Ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja.
Si tusome tuelewe.
Ngoja.
Wanasemaje?
Umesema it confirms.
Inasadikisha.
Asante, mpe mic.
Kusadikisha nini kwa Kiingereza?
Clarify.
Haya, maiki ninayo.
Ngoja, msomaji, umeona tu? Neno hii moja sadikisha. Kwa Kizungu it can be to confirm, to clarify, to verify.
Yusufu ni mwalimu ujue.
Sasa mtafsiri mmoja amesema verify, mwingine amesema clarify. Kama mimi nimesema clarify, yeye akasema kuconfirm. Are we wrong? Hebu basi, akiwa na swali imeenda shule mnilete. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yusufu, leo umekufa, umeng'oa macho, koo imekauka, tumefunga sisi, koo unakauka wewe. Waislamu takbir. Yaani leo ashapata dawa yake huyu, hana ujanja. Leo ndo ashafika kwenyewe na yuko hapa. Kesho ukuje, usitoroke, mimi nakujua vizuri sana. Kesho uje. Haya Waislamu, naambia kuna dada anataka kusilimu. Kwanza huyu acha ni introduce vizuri, ni ex-pastor Isaac. Nafikiri wengi tunamjua, sio eh? Karibu wote, sidhani kuna yule amjui, labda wachache wawili watatu. Alikuwa pastor zamani, akasilimu, akabaki sasa kunyorosha kina Yusufu, na amekaa hapa Isli sana, isipokuwa ameenda na sasa ndo amerudi. Kwa hiyo Islam tumkaribisheni, sio? Haya, naambia kuna dada anataka kusilimu. Na maadamu anataka kusilimu, kazini nitampatia Ustadh Sasaka. Maile wageni wako, mi kazi yangu kukaa na kuangalia. Si last time nilikuwa peke yangu. Sasa washakuja, mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo njoo Ustadh Sasaka umsalimishe hapa dada yetu. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saumu hiyo ikiwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini kishafika 4 5 inaingia kwenye line. Haya, mpe sister hapo. Dada, habari yako?
Mzuri.
Jina ni nani?
Naitwa Hana.
Anna.
Eh.
Muislamu au Mkristo?
Nilikuwa Mkristo sana ndo nataka kusilimu.
Wataka kuingia katika Uislamu.
Ah.
Kuna mtu amekulazimisha
Amna.
ama kuna kijana kutoka Garissa amekwambia ukisilimu atakuoa? Hakuna eh?
Eh.
Umependa mwenyewe.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante.
Hii ni dini ya watu wote na yaani chaguo uliofanya ni chaguo bora, chaguo nzuri, chaguo ambaye ni maisha yako ya baadaye ambayo umechagua maisha mazuri. Kwa hivyo karibu sana. Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha?
Tuweke chini. Hebu angalia nyumbani kwenu mumezaliwa wangapi? Alafu sasa hao wote wamekuwa ni mabradha zako sasa.
Nashukuru.
Tumekuwa ni wengi zaidi, ama sivyo? Kwa hivyo karibu sana. Kusilimu ni kusema tu maneno utakayosema baada yangu, alafu nikupe na tafsiri yake. Tuko pamoja eh?
Aya.
Hautarudia baada yangu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
Ashhadu alla ilaha illa illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Rahi.
lahi. Nakubali kwa roho. Rudia Kiswahili, sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Bas, katika hayo maneno tayari umekuwa wewe ni Muislamu. Hakuna kazi kubwa. Ni maneno mepesi kama mshale kibriti, lakini mazito kuliko mbingu na ardhi na vilivyomo. Kwa hivyo ana tayari umekuwa wewe Muislamu, na kwa ada ya Uislamu tayari Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako zote, kwa maana ulikuwa haujui. Allah amekutolea curtain ya kufahamu mambo yake. Kwa hivyo karibu sana. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Nafikiri umeishi na Waislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Baada ya kupenda Uislamu, ni jina gani ungependa ukutumie katika Uislamu?
Pengine uniambie moja moja alafu ndaelewa.
Niseme moja moja alafu ndio Waislamu teremsheni majina hapo sasa.
Mi
Fatuma, Aisha, Halima, Fatuma, si Fatumo, Fatuma. Sio Fatuma, ni Fatuma. Nasra, Asha,
aya yenye limenipendeza Fatma.
Fatuma. Allahu Akbar. Fatuma bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Fatuma. Fatuma alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Fatuma bint Fatuma Zahra. Ama sivyo Abdulkarim? Fatuma Zahra alikuwa ni, yani alikuwa ni pumbazo la Bwana Mtume. Akimuona mfurahia, alikuwa akimpenda mtoto wake. Alikuwa ni mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuanzia leo tunachukua Anna, tunaweka ndani ya box, tunaipiga na sellotape Jomo Kenyatta Airport, narudishia kina Trump huko watumie huko. Kuanzia leo ni Fatuma. Karibu sana.
Asante.
Nyumbani ni wapi?
Ni huku tu Isili.
Unaishi Silii. Sehemu ulikotoka nyumbani ulikozaliwa?
Kule nilikozaliwa ni Murang'a.
Murang'a. Murang'a nini neka gimaka daraka na mwena oriko?
Murang'a. Murang'a.
Murang'a hii Moiko Karenga Tanie.
Eh. Haya.
Karibu sana. Wewe ni mtu wa nyumbani kabisa. Haya. Kwa hivyo nafikiri kuna mwalimu hapa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.